Mwamba Sanuo akimweleza kwamba alishaanza kumpenda na anahisi kabisa ana mapenzi dhati kwa Mwamba. Sanuo hakutaka kabisa kupoteza muda kati hizo za usiku. Alipokucha tu kila kitu kilikuwa kimekwisha, na akamweleza bidada kwamba anahisi mapigo yake ya moyo yanaongezeka mara tu anapokuwa yuko jirani pamoja naye, na kuanzia sasa anaiona sababu ya kuendelea kuishi kando ya bidada na kuishi maisha marefu ndani ya dunia. Sasa bana wakawa wameamka. Bibi Inhe ana aibu fulani kwa sababu kilichoweza kutokea jana usiku ni siri yake tu ndani ya mtima, lakini ikabidi kuulizia nafasi yake kwa kusema kwamba vipi kuhusiana na yule bibie Mihan, uliweza kukutana naye siku ya jana na mliongea nini? Jamaa Sanu akawa amemkatisha bidada Inhe na kumwambia kwamba si tu muhimu kujua nini ambacho tukwenda kukiongea, lakini cha muhimu kabisa ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba sina hisia kabisa kwa bidada Mihan. Alafu si yeye ambaye nilikuwa nikimsubiri katika maisha yangu. Kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba nilikuwa nikikusubiri wewe, na ndio maana mara nyingi huwa najiona katika mboni zako. Alafu mbaya zaidi ni kwamba bidada Mihan aliweza kuniibia ule mchoro ambao unamuonesha bibia Sanahe hapa ndani. Maneno mazito ya Mwamba yakazidi kumsogeza bidada Inhe jirani yake, na hapa akataka kukiss, lakini dakika hizo hizo Mwamba ali pamoja na rafiki yake wakawa wameingia ndani, na Miamba kama vile hawajaweza kuona tukio lolote lile, wakaanza kusema jamani, ni vizuri kabisa katika kipindi hiki kigumu bidada ukawa jirani zaidi na Mwamba na mkawa katika ushirikiano huu ambao tumeweza kuwakuta siku ya leo. Basi bana, katika namna tu ya kuweza kupamba pamba mambo. Upande wa pili bidada Mihan alikuwa akimdadisi Mwamba Dusik na kumwambia kwamba je, umewahi kuona silika ya Mwamba kwamba ni vampire? Akamwambia kuwa ni kweli kabisa nimewahi kumshuhudia jamaa akifanya matukio ya ajabu sana. Lakini bidada naye Mihan akaanza kukumbuka kuwa alishawahi kumshuhudia jamaa akifanya matukio pia ya ajabu ajabu hivi, akaanza kuconfirm na kudhibitisha kabisa kwamba jamaa ni kweli ni vampire. Huku upande wa pili katika gesti kuna mzee mmoja hivi ambaye anaishi jirani kabisa na gesti hii. Alikuwa amemleta mtoto wake na kusema kuwa anaomba aweze kumwangalia kwani yeye anaelekea msibani, lakini pia atalipia gharama zote za kuweza kumsimamia mtoto wao. Na kwa sababu hao hawajawahi kulea kabisa mtoto, akawa hawaelewi namna gani wataweza kumlea, lakini ushauri ambao walikuwa wamepeana ni kwamba bibie Inhe na Sanu waweze kumtembeza mtoto, na wao wakaamini kabisa hii itakuwa ni fursa ya wao kuanza kufanya vacation, alafu hawa mavampire wawili watabakia kusimamia hapa katika eneo hili la guest. Basi bana wakawa wametimba katika michezo hiyo ya watoto hapa wakiwa wameambatana nako kajamaa katundu kweli kweli, wakaendelea kufurahia katika maeneo hayo. Hata huyu mwamba vampire alikuwa anaogopa pindi anapoweza kutishiwa katika maeneo haya vituko vituko bana. Okay, upande wa pili tunaonyeshwa Dusik akiwa ameambatana na yule mwamba Manho ambaye alikuwa akimwambia kwamba Sanu ndiye nusu binadamu na ni nusu vampire, kwa sababu nilipokuwa nikimgonga katika gari nilikuja kugundua kwamba uwezo wake ulikuwa umepungua sana, na alikuwa akifanya majaribio ya kujibadili kutoka kwa vampire na kuwa binadamu. Kwa mpaka dakika hii yupo katikati hapo, na ndio mtu pekee mwenye uwezo wa kuweza kutibia ugonjwa wako. Huku upande wa pili tunaonyeshwa bidada Inhe akiwa amerudia nyumbani pamoja na mwamba Sanu, ambapo akaanza kumtoa yule mtoto na kumkabidhi mzazi wake, na hapa mzazi wake akawa ameondoka na yule mtoto akiwa amewashukuru sana. Moja kwa moja akawa amekaa kando kidogo ya nyumba yao, na hapa akaanza kudiscuss mambo kadhaa. Leo bibi Inhe alikuja na jambo moja zuri kweli, akimwambia mwamba, nakupenda wewe, uliniambia nitafute mtu wa kumpenda ili uweze kutumia damu yangu, lakini mimi nakupenda wewe na niko tayari kukuruhusu kutumia damu yangu ili uweze kuwa binadamu kamili. Mwamba Manho siku ya leo alikuwa ameleta mateka mpya katika nyumba yake, na hapa tunaonyesha watu wengi sana akiwa amewafungia, na kumbe hawa huwa anawanyonya damu zao na ndizo anazozitumia katika hali yake ya vampire. Sasa miongoni mwa hao mateka, ajabu ni kwamba baba yake na bidada Inhe naye alikuwa ni mateka wake, na wote tunajua kwamba baba yake na Inhe alikuweza kufariki. Bidada Inhe akiwa juu kabisa kitu chochote kinachoendelea kule kwamba baba yake ni mateka, akazidi tu kufurahia na mwamba wakicheza katika beseni. Lakini siku ya leo Miha aliweza kutimba katika maeneo haya na kuweza kuwafuma wote wawili wakiwa na enjoy mazingira ya kimahaba. Bidada kwa lugha za kipole kabisa akasema naomba niongee na Inhe. Basi moja kwa moja akawa ametoka na kuingia katika mgahawa wa jirani. Hapa akaanza kumfungukia na kumwambia kuwa kumbe ulikuwaga ni mnafiki eh? Kumbe ulikuwa ni mshenzi eh? Ulikuwa unanichola tu kinyume nyume. Ulikuwa unafahamu kila kitu kuhusiana na mwamba Sanu na ulikuwa unajua kwamba unampenda, lakini sasa nakusina na kuonya kuanzia sasa hivi achana kabisa na mwamba Sanu. Lakini bidada Inhe akasema kwamba mimi nitafuata moyo wangu, moyo wangu ndio unaompenda, sio mimi. Moyo wangu ndio unaompenda na kamwe sitowahi kuacha kumpenda jamaa. Hichi kitu kikawa kimemuumiza sana bidada Mihan, na moja kwa moja akawa ametoka katika eneo hilo la mgahawa. Baada ya kutoka hapo, moja kwa moja akatimba mpaka kwa mwamba Dusik na akamwambia kwamba naomba fanye juu chini kadri unavyoweza, na hata kama ukitaka malipo mimi nitakupatia, lakini kitu kimoja tu, hakikisha unampata bidada Inhe na unakuwa naye kimapenzi. Na kwa kuwa mwamba Dusik anampenda sana bidada Inhe, hakuona kabisa kama amepewa kazi, bali anaona kwamba ameshafunguliwa milango ya kuweza kulitimiza jambo lake. Moja kwa moja mwamba Sanu akawa ametiba kwa Mr. Ko na kumweleza kwamba Inhe amekubali kunipatia damu yake. Hapa Mr. Ko akawa amefurahi kweli na kumwambia kuwa ni jambo jema hilo, lakini ili uwe binadamu kamili, kitu kimoja unatakiwa kukifanya, unatakiwa kunywa damu ya bidada, na baada ya kunywa damu yake yeye atakufa tu. Ina maana bidada Inhe atakufa mara baada ya mimi kunyonya damu yake, mwamba akiwa haamini kabisa. Na bahati mbaya ni kwamba Dusik alikuwa amemwajili Manho kuweza kumfuatilia mwamba Sanu na kujua kila kitu kinachoendelea, na alikuwa akiyasikiliza mazungumzo haya moja kwa moja. Akatimba kwa mwamba Dusik na kumwambia kwamba Inhe atanyonywa damu yake na kisha baada ya hapo atakufa. Dusik na anapompenda sana bibi Inhe hakutaka kabisa kupoteza muda, moja kwa moja akatimba kwa mwamba Sanu na hapa akaanza kumshambulia akimwambia kwamba kama usije kujaribu kumuua bidada. Wakati wao wanaendelea kupigana huku nje, kule ndani kuna mgeni alikuwa ametimba, na moja kwa moja akaingia katika kile chumba ambacho kuna bidada mgeni aliingia hapa katika gesti, na moja kwa moja akamchukua na kuanza kushuka naye. Bidada Inhe Akawa anamzuia mtu huyu, lakini mwamba alikuwa na nguvu za miujiza, akawa amemsukuma bidada umbali mrefu na kumuumiza. Sasa kumbuka kwamba bidada Inhe kila anapoumia mwamba huwa anapataga ishara ya kwamba bidada yuko katika hatari. Haraka sana akakimbia kutoka eneo hilo la ugomvi na akatimba katika mjumba huo. Alipofika tu mwamba hakutaka kabisa kuuliza, akamshambulia yule mgeni na mwisho wa siku akawa anamfuata bidada Inhe. Sasa kumbuka kwamba Inhe anatilika damu na hali yake ya kivampire ikawa imekuja na anashindwa kabisa kuweza kujizuia, akajikuta tu anamsogelea. Sasa hapo hapo mwamba Dusik akawa ametimba na kuweza kumsukumiza mwamba kando, akambeba bidada na kumpeleka katika hospitali ya jirani. Lakini bidada alipoamka tu, kitu cha kwanza kuulizia, akaanza kumuulizia mwamba Sanu. Akamwambia ukae mbali sana na mwamba Sanu kwa sababu yule ana vampire ndani yake ambaye anataka kuinywa damu yako. Mwamba Sanu akawa amempigia simu bidada Inhe na moja kwa moja jamaa akawa amepokea na kumwambia kuwa nilikwambia ukae mbali na Inhe. Inhe tu alipoamka huko hospitalini anasema kwamba nataka nirudi nyumbani kwa sababu ninachotaka kukijua katika maisha yangu ni kuhusiana na Sanu pekee. Mihan akawa ameuleta ule mchoro ambao mwamba Sanu mara nyingi alikuwa akipenda kuutazama, akamwambia kuwa ni kwa nini umeacha kumfuatilia huyo msichana ambaye ulikuwa ukimpenda kutoka zamani ghafla tu. Mwamba akamfungukia tu bidada na kumwambia kuwa kutoka siku nilipoweza kutazama niligundua kwamba uko tofauti sana. Kiufupi ni kwamba unafanana kila kitu na msichana nilikuwa nikimpenda, lakini nimegundua kwamba hauna ule moyo wa msichana ambaye nilikuwa nikimpenda, ni kwamba sina hisia na wewe. Mwamba hakutaka kabisa kupoteza muda katika eneo hilo na moja kwa moja akawa anaondoka. Sasa akawa ameondoka tu bana, bibi Inhe ndo akawa anafika nyakati hizo hizo na moja kwa moja akaenda kumkumbatia mwamba akimwambia kuwa kama usije ukakaa mbali na mimi na usije ukaruhusu mtu yeyote aweze kunichukua. Mwamba Sanu baada ya kujua kwamba pindi atakapokunywa tu damu ya bidada na bidada atapoteza maisha, basi akaona hakuna maana ya kufanya jambo hilo, lakini kitu kimoja tu ambacho alitaka kuipambania katika maisha yake ni kuhakikisha kwamba anaitengeneza furaha ya bidada, na furaha hiyo huenda itapatikana pindi bidada atakapoweza kumkuta baba yake. Mpango ukaanza kumtafuta baba yake na bidada Inhe wapi alipo. Upande wa pili, mwamba Manho alikuwa amekutana na Dusik. Leo Dusik akamwambia kwamba anahitaji umteke mwamba Sanu na nataka akiwa yuko hai kabisa. Manho mbele ya pesa hana mchezo kabisa, akaanza kazi siku ile ile. Hapa akaanza kumvizia mwamba. Katika kumvizia vizia akagundua kuwa jamaa alikuwa akisambaza vipeperushi vinavyoonyesha picha ya babake na bidada. Bibi Mihan naye huku katika eneo la mgahawa basi amekitifua kweli kweli bana. Akamfuata bidada na kumwambia kwamba sasa mimi siweze nikawekeza katika nyumba ambayo mavampire wanakaa, la sivyo wewe uondoke katika nyumba ile ili basi uwekezaji uendelee na biashara iendelee kufanyika, au nilipe pesa zangu zote nilizoweza kuwekeza katika eneo lile la hoteli yenu. Mwisho wa siku bidada Inhe akamwambia kuwa niko tayari kukulipa pesa, sio kutengana na mwamba Sanu. Katika hilo sahau. Mikononi mwa mwamba Sanu huu hali ikazidi kuwa mbaya, kuna madoti meusi mengi yakaanza kujitokeza, na kitu hiki Mr. Ko akaenda kwa taarifa hao wenzake na kuambia kwamba Sanu amekataa kabisa kunywa damu ya bidada, kwa hiyo hali yake itazidi kuwa mbaya na mwisho wa siku atakwenda kuyapoteza maisha. Moja kwa moja hawa marafiki zake ikabidi kumfuata na kumwambia kwamba hivi maamuzi yako ni yapi, utakunywa damu ya bidada au hautokunywa? Mwamba Sanu akasema kwamba sitowahi kuinywa damu ya bidada mpaka naingia kaburini. Nyakati za usiku mwamba akiwa amekati peke yake hapa kama amepokea simu. Alikuwa ni mtu ambaye amepiga na kusema kwamba ameweza kumuona yule mtu aliyekuwa akimtafuta katika posta. Kifupi ni kwamba alikuwa anamaanisha baba yake na bibia Inhe. Hasa hakuwa mtu mwingine aliweza kupiga hiyo simu bali alikuwa ni mwamba Manho, na kumbuka kwamba amepewa kazi moja tu kuhakikisha kwamba anamteka mwamba Sanu na atapewa pesa nyingi sana, ila tu Sanu awe hai pindi atakapokuwa ametekwa. Akatumiwa location na moja kwa moja jamaa akawa ametimba katika nyumba ambayo anaishi mwamba Manho, akiwa hajui kabisa kuingia ndani hivi anakuta watu wako wengi sana wametekwa na humu damu zao zimewekwa katika machupa, kitu ambacho kikabaki kinamshangaza zaidi mwamba. Na kabla hajafanya kitu chochote kile akajikuta tu ameweza kulokiwa ndani na maana hao akawa amejitokeza na moja kwa moja akajitambulisha kuwa yeye ndio alikuwa akifanya ubaya huo. Jamaa Sanu akajaribu sana kutumia uwezo wake wa kivampire, lakini mwili wake ulikuwa hauna nguvu kabisa. Na hapa hapa mwamba Manho akawa amempigia Dusik na kumwambia kuwa nimekutumia location wapi ambapo nimekutekea mtu wako ulikuwa unamhitaji. Baada ya hapo mwamba Manho akawa anatoka ndani ya ule mjengo na hapa nje akawa amekutana na Lee pamoja na Park, wale marafiki wa mwamba Sanu, akawashambulia vibaya mno. Kumbuka hawa mavampire wengine wote wanatumia damu za wanyama, lakini yeye huwa anatumia damu za binadamu, kwa ana nguvu sana na anaweza kuwashambulia hawa kwa dakika chache tu. Lakini katika mashambulizi haya bana, alijisahau kumshambulia bidada mmoja ambaye anafahamika kama Rose.